Ndiyo tukio la jana katika shamba la Oljorai Elementaita eneo la Gilgil. Peter Ole Osono, mwenyekiti wa chama cha ODM tawi la Nakuru, alizua zahama na kuwatorosha wanahabari waliokuwa wamefika kuangazia masaibu ya wakazi kwa kufyatuliwa risasi. Kisa na maana, wakazi wanasema kuwa ni unyakuzi wa ardhi ya umma. Na hii leo mambo yamechukua mkondo mpya. Wanahabari hao pamoja na wenyeji walifika kwa afisi ya OCPD eneo la Gilgil kwa mahojiano ili kutathmini ukweli wa mambo.
We have all the courtesy not to take pictures
Yeah, when you tell us, until you tell us, ati toka, toka, you can go.
Hata hivyo, makaribisho ya hapa yalikuwa ya vivi hivi tu, kufokewa na OCPD wa hapa.
I am also a human being like you.
Ah, good. Now you are talking. You are also a human being like you.
Yeah. Hebu just get out. Kwani unakuja you are coming to deceive me here. Wewe.
Hivi karibuni tumeweza kuona waandishi wa habari wengi wakiweza kushambuliwa wakiwa katika kazi zao. Pengine tuwe na policy ama sera ambayo pengine inaweza kuaddress such issues.
We have been waiting for you here for a whole good 3 hours.
Police commandant called yesterday.
3 hours. But when we waited, that's why we waited.
And we have been told that you are
We are sorry
Just for us to come to your office, unatuambia toka. Toka.
Kulingana na taarifa kutoka kwa afisi ya inspekta mkuu wa polisi Joseph Boinnet na kuthibitishwa na OCPD wa Gilgil Sarah Koki, Peter Ole Osono amesalimisha bastola yake huku uchunguzi kuhusu shutuma dhidi yake zikiendelea.
On disarmament, it's a process and it has already been done.
Ole Osono anakashifiwa na wenyeji kwa madai ya kunyakua barabara ya umma na kuifunga, kuwauzia watu mashamba ya wenyeji wa hapa, kando na kushirikiana na baadhi ya maafisa wa usalama wa Nakuru kuwanyanyasa wenyeji wa Oljorai.
Anasaidiwa na OCS na OCPD wa Gilgil, na tunasema hiyo kazi haiwezekani kwa sababu security ya Nakuru County tumekuja kugundua kwamba ni ya mtu mmoja.
Kwa sasa uchunguzi umeanzishwa kuhusiana na rai za wenyeji dhidi ya Peter Ole Osono. Tom Wanjala, Nipashe Wikendi.